Hip hop ya kweli ukapigwa redioni, sometimes malaika heri nao tembelea motoni. Penzi ni kipofu na nemona halioni, sikuwa na hofu, mama alinipenda tangu nikiwa tumboni. Bongo hip hop, bongo hip hop. Kama kupenda we ni dhambi, basi shetani yunami, na kamwe sitonyea kambi linwa bambe dukani. For me little piece
Rapa mkali wa hip hop wa Bongo Fid Q, ambaye kwa sasa ngoma yake ya Bongo Hip Hop inafanya vizuri, amesema kuwa katika sanaa muziki wote unastahili kuwepo, ila kuna haja ya wasanii kutambua dhumuni hasa la kufanya kile wanachokifanya katika muziki. Fid Q katika hili amejitolea mfano yeye binafsi kwa kusema kuwa amejitambua uwezo wake na kujikita katika kutengeneza muziki wa kuwafanya watu wakufikiri, na hii ni katika kupambana na tatizo kubwa la ujinga ambalo linaisumbua Tanzania.
Mimi nadhani muziki wote una deserve kuwepo kwa sababu lakini watu wawe wanajaribu kuangalia muziki yao wanaifanya kwa ajili gani. Umeelewa? Ninachoweza kusema ni kwamba mtu anaruhusiwa kuimba muziki wa party, mtu anaruhusiwa kuimba muziki wa mapenzi, mtu anaruhusiwa kuimba muziki wa ujinga wote ambao amejisikia, ili mradi utawa entertain watu. Lakini ajaribu kuangalia yeye kama mwanamuziki, hicho ni kitu ambacho anataka afanye na muziki wake au ana vitu vingine. Unajua kuna vitu vingi. Mimi kwa mfano, kama mimi nitakupa mfano mdogo. Mimi nipo katika muziki kwa sababu huwa nahisi nina kitu ambacho na zawadi ambayo nimepewa ambayo nahitaji kushare na watu. Zawadi yenyewe ni maneno mengi yenye busara, yenye kuamsha, yenye utashi na hekima ndani yake, umeelewa? Kwa hiyo mimi niko kwa ajili hiyo, nishajijua. Kwa kuna mtu mwingine yupo kwa ajili ya entertainment tu, atakuja atakuimbia vitu vya nani, starehe zilivyo na nini, na utasikiliza, and we call that feel good music. Kwa hiyo mimi muziki ambao unafanya ni kumsababisha mtu afikirie, kwa sababu huwa anawaambia watu kwamba take time to think, it is the source of power.
Someone loves you, honey, no matter what. Still want you to be my girl. Someone loves you, honey.
Msanii wa muziki wa R&B nchini Hisia anatarajia kuwazawadia mashabiki wake mzigo mpya kabisa wa ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Give Me a Call tarehe 25 mwezi huu kupitia onyesho kubwa kabisa ambayo atafanya huko jijini Arusha, Arachuga. Hisia ataachia kazi ambayo imetayarishwa na producer mkali kabisa John B sambamba na video yake ambayo imetayarishwa chini ya usimamizi wa Wanene Entertainment na kuongozwa na Hans Kana de la Venture. Ujio huu mkubwa kabisa wa Hisia unatarajia kuwa mkubwa zaidi katika kuelekea kufunga mwaka 2014 kutokana na kujipanga vilivyo kuhakikisha anawapatia mashabiki wake kazi katika kiwango cha ubora kabisa wa kisasa.
The accused is Olympic hero Oscar Pistorius, the Blade Runner.
Mwanariadha wa Afrika Kusini Oscar Pistorius amerejea mahakamani hii leo baada ya kutiwa hatiani kwa kumuua mpenzi wake mwanamitindo Reeva Steenkamp. Pistorius amekutwa na hatia ya kumuua bila kukusudia Steenkamp mwezi uliopita na mahakama kumfutia uwezekano wa kosa la kuua kwa makusudi. Jaji Thokozile Masipa anatarajia kusoma adhabu itakayomkabili Pistorius baada ya kumalizika kwa siku kadhaa za malumbano ya kisheria na ushahidi. Pistorius anakabiliwa na kifungo cha jela cha miaka 15 ingawa Jaji Masipa anaweza kutotoa adhabu hiyo na badala yake amtake alipe faini.
Yeah, this is Kawizi 2014. Tazama E-Newz na Dominic Nyalifa. Hala.
Here unaangalia East Africa Television, ni Dominic Nyalifa Chezair Nyalifa ni Nomer. Nashukuru sana kwa picha zenu nzuri kabisa Sahala 5. Okay, kuna washikaji kabisa wana show love katika E-Newz ni Upere Classic inatoa Hala 5 kwa E-Newz. Wanasemaje? We are watching E-Newz Hala 5. Thank you Upere Classic. Kuna brother mwingine anasema it's Harry Magoma, I represent Moro Town. Kamwene, Chiwaso, Kulamka huko Morogoro huko. Anasema Hala 5 to my mom, dad and my young sister Florida wakiwa Iringani. Love you all Hala 5. Nyalifa, wawe. Mimi na wao kwa burudani tu au sio? Wasalimie sana Moro Town. Kuna brother mwingine hapa naye ana show love kabisa na E-Newz, anasema naitwa Dale Grath. Hala 5 kwa wote. Na mimi nasema Hala 5 too. Keep it real people and keep on watching your station. That's East Africa Television. HZR Z.
Ya moto, ya moto, ya moto. Dominic Nyalifa ni noma, ni noma, noma. Wanataka nitazame East Africa, mimi naweza weza. Ya moto, ya moto, E-Newz hala.
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo.